Hali ya mgonjwa bado ni tete kwa kweli. Alipopata shambulio lile ni shambulio kubwa, ni shambulio kubwa ambalo limemuumiza sana. Maisha yake yako stable. Timu ya madaktari wote Dodoma walimsaidia sana. Sasa risasi 21 na zaidi 25 za SMG kwenye mwili wa binadamu sio kazi ndogo. Madhara yake ni makubwa. Ziko risasi zimeingia kwenye miguu, kwenye mikono, tumboni, zimesababisha madhara mbalimbali. Sasa yote hayo tutatolea ufafanuzi zaidi baada ya madaktari kuwa wamemaliza kazi zao za uchunguzi. Madaktari wamepigana na wanaendelea kupigana sana kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu, na wanatupa matumaini kwamba hali yake itaimarika, kwamba pamoja na maumivu na majeraha makubwa aliyopata, alipoteza damu nyingi sana. Alipoteza damu nyingi na hata Dodoma alilazimika kuongezewa damu.